Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kutujalia uhai na uzima kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja. Mwaka jana tulipokutana hapa katika ufunguzi wa msimu wa Maulidi, ni mwaka mzima. Kwa hiyo tukikutana tena kama hivi ambapo tu wazima wa afya, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii. Baadhi ya wenzetu tuliokuwa nao pengine mwaka jana au hawakuwepo kwenye Maulidi, lakini walikuwepo huo mwaka, wengine hatuko nao au wengine wako ndani wagonjwa. Kwa hiyo sisi ambao tunakutana tena kwa kipindi kingine cha ufunguzi wa msimu wa Maulidi, tunapaswa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad afdalul mauludi arafahu alwujud. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mzawa bora ambaye ulimwengu unamtambua. Hajapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba kiumbe afdala wala ajmala wala ambala wala ahsana min Muhammad, kiumbe ambaye ni mzuri wa umbo, uzuri wa umbo. Siku moja ndo tunaanza mada. Wanasema kabla ya Hassan ibn Thabit hajasilimu, walimfata makafiri wakamwambia, ya Hasanu nu'tika min almali ma tatlub litahjua Muhammada. Hasani, tutakupa kiasi cha pesa unachohitaji, lakini lengo la pesa hizi utengeneze mashairi mazuri yatakayotaja kasoro na aibu za Muhammad, yani ili umshutumu Muhammad. Hassan ibn Thabit akawaambia, dauni ara, naombeni mnipe muda nimuone kwanza huyo Muhammad. Fa idha waqa'at aynaya ala ba'dhi naqsi minhu, ndio hajautuhu bihi, kama macho yangu yatatua kwake nikamuona yeye Muhammad, nitaona baadhi ya mapungufu. Kwa mapungufu hayo nitakayoyaona kwake ndiyo nitakayoyatumia kumtuhumu au kumshutumu. Hassan ibn Thabit akawa anamvizia mtume kwenye barabara anayopenda kupita ili amuone. Alipomuona, ziko riwaya mbili, nianze na hii ya kwanza maarufu. Ya kwanza, alipomuona akasema, ahsanu minka lam tara qattu aini au lam tara aini qattu, si ndivyo? Wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Sallu ala rasulillah.
Mzuri kuliko wewe Muhammad, jicho langu halijapata kuona. Au lam tara ainu, sio lazima liwe aini, jicho la mtu yoyote halijapata kumuona mzuri kuliko wewe Muhammad, hatu kabisa. Wa ajmalu minka, na mzuri kwa tabia, sivyo utakavyoiweka mwenyewe. Lam talidi nisau, hajazaliwa na mwanamke tangu dunia iumbwe. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umeumbwa wewe Muhammad uko mbali na kasoro, huna kasoro Muhammad.
Annaka kad khuliqta kama tashau, ulivyoumbwa ni kama wewe pia uliweka mapendekezo kabla ya kuumbwa, uumbwe hivyo. Kuleta kosa kasoro, manake ulishauri kwenye kiwanda cha utengenezaji wa binadamu cha Mwenyezi Mungu, wewe ulipeleka mapendekezo ya namna unavyotaka kuwa.
Swalo ala nabi.
Hawa wakamwambia, vipi, sisi tumekupa pesa ili umtuhumu, sasa inakuwaje tena eh? Eh? Sio hili tulilokutuma. Akamwambia, inna amwalakum fahiya lakum, mali zenu nyinyi hizi ni haki yenu. Amma huwa falamma, anasema sasa kwenye ubeti mwingine, falamma raaitu anwarahu sataat wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi, kwamba falamma raaitu anwarahu sataat, kwamba nilipomtazama yeye Muhammad nikaona nuru wingi kabisa, nuru zimedhihiri katika uso wake, katika mwili wake wote ni nuru. Wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min husni suratihi, nikalazimika nichukue kiganja cha mkono wangu nifunike macho yangu kwa kuyahofia macho yangu yasije yakadhurika kutokana na nuru inayotokana na uzuri wa sura yake Muhammad.
Huyo ndio mtume sasa.
Siku nyingine inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallama, iko kuna hadithi amesema, ukiangalia wengine wanasema ni hadithi dhaifu kabisa, imetajwa sana, lakini aliwakataza, anasema la taqumu kama taqumu al-aajimu, katika riwaya limulukihim yuadhimu ba'dhum ba'dha, kwamba iko riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu msimamie kama vile msinisimamie kama wanavyofanya hao watu wengine maajemi katika kuwasimamia wafalme wao, ambao wao wanamsimamia mfalme kwa sababu ya uoga wao kwake. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika mbele ya masahaba wakasimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, kaeni. Wao walimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa kumwogopa, sio kwa hofu, bali tauqiran lahu wa adaban lahu wa ijlalan lahu.
Kweli mtume.
Wanasimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumheshimu, kuonesha adabu kwake, kuonesha taadhima, mahaba na mapenzi walionayo kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, basi kaeni, hakuna sababu ya kujichosha wala kusumbuka kwa sababu yangu, kaeni. Wakakaa. Hassan ibn Thabit akabaki amesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Hassan, ma mana'aka an tajlis haithu amartukum. Hasani we, sio Hasani, kipi kimekuzuia kukaa nilipokuamrisheni msikae? Hassan ibn Thabit akasema, qiyami lilhabibi, katika riwaya qiyami lilazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimu ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha aljamala wala yaqumu.
Sallallahu alayhi.
Kwamba jawabu lilonifanya mie nisikae ulipotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tukae, akasema qiyami lilazizi alayya fardun, mimi kumsimamia kipenzi changu kwangu ni faradhi.
Sallim alayhi.
Mimi kumsimamia habibi alayya fardun, kwangu mie ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima.
Sallallahu alayhi.
Wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim, na kuacha jambo la faradhi si jambo la uadilifu, si jambo la haki, si jambo la sawasawa. Ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun Ninamshangaa mtu mwenye akili timamu na mtu mwenye ufahamu sahihi, yara hadha aljamala wala yakum, anayeweza kuona uzuri wako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam halafu asisimame.
Allahumma salli.
Huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetutajia, wanasema dhakara alquranu lana, Qur'ani imetutajia kila ma yataallaqu bilmustafa, kila kinachomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani imetutajia. Baadhi ya wafasiri wanasema aya 2672 zimetaja kila kinachomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhakara lana alquran dhahrahu wa sadrahu wa fuadahu wa basarahu wa thiyabahu wa azwajahu. Qurani imetaja viungo vya mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sura rahisi na nyepesi kwetu, alam nashrah laka sadrak, pale Mwenyezi Mungu ametaja kifua na mgongo wa mtume. Alam nashraha laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Alam nashraha laka sadrak, hadha sadru nabi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia kifua cha mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
alladhi anqadha dhahraka. Hapa Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia mgongo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma zagha albasar wa ma tagha, hadha macho yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kadhaba alfuadu ma raa, unatajwa hapa moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik, hapa umetajwa mkono wa kulia wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata nguo zake, nimalizie hapo,
Muhammad.
wa thiyabaka, hapo zimetajwa nguo zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu aula bilmu'minina wa azwajuhu, hapo wametajwa wake ze mtume. Aya 2672 zinamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Achilia ile zile jina, katajwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tuishie hapo. Mwisho namalizia tu nasaha zangu ambayo ndio ujumbe wa maulidi hii kwangu mie kuja kwenu. Yuko mshairi anasema hivi tena, ametumia ushairi kwa kuuliza, mali mali ara sham'a yabki fi mawaqidihi min hurqati nari am min furqati al-asad. Mshairi huyu anasema nikiutazama mshumaa unapowaka naona kama unalia. Swali, unalia kwa sababu ya kuungua moto au unalia kwa sababu ya kuwa mbali na asali? Mshumaa ni nta. Baadhi ya watu wakawa wanamjibu kwamba unalia kwa sababu unaungua. Wengine wakasema hapana, ni kwa sababu umekaa mbali na asili yake asali. Yuko mshairi ambaye alilijibu swali lake, anaitwa Saleh Taha, akasema haya ndio ujumbe wake: man lam tujalishu fahdhar tujalisahu ma darra bisham'i illa suhbatul fitali. Ndio anasema huyu, anasema man lam tujalishu fahdhar tujalisahu, an tujalisahu, sio yeye kwa huku, lakini imekuja fahdhar tujalisahu, usiyefanana naye tahadhari kukaa naye. Ma dharra bisham'i illa suhbatul fitan, kilichosababishia madhara mshumaa ni kwa sababu ya kuweka urafiki na utambi.
Alfatila tu ndio ule utambi. Kwa anasema jalis man tujanis, kaa na unayefanana naye. Kilichouletea tabu na balaa na madhara mshumaa ni kuwa na urafiki na utambi, kuruhusu utambi kuwa ndani yake. Ulipochomwa ule utambi, ndiyo sababu ya kilio cha mshumaa. Imam Ataullah Asakandari anasema wa'lam anna almujanasa takunu bilmujalasa idha in jalasta ma'a almasruri surirta. Anasema kufanana kunatokana na kukaa, sio? Al-tuyuru bil ashkali taka, si ndio? Bi ashkaliha taka. Wanasema ndege wafananao kwenye misali zetu, ndege wafananao ndio wanaoruka pamoja. Sasa anasema kule kufanana, kushabihiana kunatokana na maana. Kuna msemo mmoja wa baadhi ya wanaoshabikia ndoa za mathna wanatuambia sisi wenye mimi na mke mmoja, kwamba unakaa na mke mmoja kama mamako mpaka mnafanana sura, kwamba mkiishi naye muda mrefu. Umeona kwamba ukiishi na mkeo muda mrefu mpaka mnafanana kama kaka. Sasa anasema in jalasta ma'a almasruri surirta, ukikaa na mwenye furaha naye utafurahi. Kadhalika ukikaa na mwenye huzuni utahuzunika. Kuna kipindi Mtume alipoenda kutembelea kaburi la mamake, masahaba wakamwona wanalia, na wao wakajikuta wanalia. Anawauliza, mnalia nini? Sasa tumekuona unalia na sisi tunalia. Kuna wakati unaweza ukajikuta wewe unaanza kucheka unashangaa, na mwingine naye anacheka. Vipi sasa? Mimi nimekuona unacheka, basi na mimi nimejikuta nacheka. In jalasta ma'a alghafilina ghafalta, ukikaa na wasiojielewa na walioghafilika na wewe unaghafilika. In jalasta ma'a dhakirina dhakarta, ukikaa na wanaomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na wewe unamtaja. Mfano rahisi, inawezekana wewe umekukuta unasali, lakini imetokea umekaa kwenye kijiwe cha kahawa au kwenye bandaumiza, mechi ile wote pale, kuna baadhi ya wanaoswali hawaendi kusali, lakini kama ingekuwa namuonesha TV mwenye bandaumiza anasali, akizima TV wote mtaenda. Sawa sio sawa? Na kuna mwingine hasali, lakini katembelea familia inayosali, imefika time ya sala, sebuleni pale panazimwa TV. Asema nini, sikuenda kusali, inaonekana baba mimi sio Muislamu. Siku hiyo inabidi akasali. Huo ndio ujumbe wangu. Siku moja, kwa kumalizia, mti uliingia pori, nini? Shoka liliingia porini. Shoka likaingia porini. Miti ikamlalamikia mfalme, mfalme, shoka, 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 shoka. Shoka limefanyaje? Sasa limeingia porini. Liko na nani? Sasa liko peke yake tu linazunguka. Akamwambia endeleeni na shughuli zenu, wala hakuna matatizo. Kweli? Akamwambia ndio nawaambia, kila mtu ashike 50 zake, sio na hofu. Kwa shoka likazunguka msituni, likamaliza ziara, likaondoka zake. Sawa sio sawa? Ha? Siku nyingine likarudi. Likarudi na mti. Wakalia tena, mfalme, shoka, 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 shoka. Sawa? Shoka akafanyaje? Karudi. Karudi na nani? Karudi na mti. Akamwambia kila mmoja asali kwa imani yake. Kumbe shoka bila kuwa na manake mshumaa, si ndio bwana? Sahaba shay'an, si ndio? Laisa min jinsi.
Ule mshumaa ulileta madhara kwa sababu ulikuwa na urafiki na kitu kingine ambacho hafanani nacho, sio jinsi yake, si ndio? Fakana sababan fi ihraqi, ikawa ndio sababu ya ule mshumaa kuungua. Hapa shoka lilipokuja lenyewe kama chuma hakukuwa na shida, ila ilipoingiza kitu kingine ambacho sio shoka, mti, ikawa shida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namaliza. Barakallahu fiik. Jazakallahu khair. Shukran bwana.